Na pendo la Mungu, sivyo? So naomba hii ndio Jumapili ya kwanza kukutana hapo mwaka huu. So ningeomba tu kwa dakika 3 mshike mkono ndugu yako, mbariki, mbariki ndugu, like mshike mkono ndugu, mbariki. Huu ni mwaka mwingine. So naomba unene kwa lugha, unene kwa lugha, unene mema, unene yani utamke kwa ndugu, na ukinena kwa lugha hakikisha pia umenena kwa akili pia. Ukinena kwa lugha hakikisha kwamba umesema kwa akili pia kwa ndugu yako. Mbariki ndugu. Rebra no prakala bazi krapanante zeke belika bana bana ba. Zerua krapana kate zebelia kapanazgo polo konto gina bene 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 be. Rubrahante balias kepelu krapanata kali pane bene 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 be. Rubrahane parias kepento bira kabazia kapale krapenia. Alwaza kapra kaba ne bene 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 be. Zubra bania kanto brabena bana bana ba. Hakuna atakayebakia kawaida, hakuna atakayebakia kawaida. Oh. Ribrahane pariaske penokra pana bene bene be. Oh, rabrahante baliaske pelukra bana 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 ba. Kuna nguvu ya Mungu inayotusaidia ha. Hey, inayotubadilisha. Rebra gina bene bene be. Robrahante baliaske peluaka panike bene bene be. Rubazaga bana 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 ba. Rekatagana bana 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 ba. Rebra kana bo zeke pelikra paneze belika. Kota bira kebene bene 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 be. Nguvu ya Mungu inatusaidia. La pragena bana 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 ba. Aruaka pazige beruaka pantre belibra bana bana ba. Rezuaga prakipe luaka patika pragebenia baloske peliaka ha. Lebeke yebe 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 la bula bene gene gene kura pezeke pelia kata bana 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 ba. Rega na bo shabaria katagiba brabena la kuri brabena. Alwaze keperiaka kota brabini ya kwamba hakuna atakayebaki wa kawaida, hakuna atakayebaki wa kawaida katika nyumba hii. Rebra lebra lebana bana bana ba. Kuna nguvu ya Mungu inayotuinua. Rabra zege beliaka, tunatembea katika hiyo nguvu, taona maongozi ya Mungu. Repra zebalia katana bana ba. Tangu sasa tunapoanza mwaka hata tutakapomaliza tunayaona maongozi ya Mungu. Repra ribene kabayana zegwara prakibe luaga balike pezwaka kento barika leka ya baya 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 ba regwana prazige beliaka toka pali bene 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 be rubala kaya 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 rebina prazibe lia kata lobra bene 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 be lebe zubra paleka paniga bana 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 ba ore begiana prazine beliaka kela pali pene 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 pe ruba zege beliaka. Hakikisha umetamka kwa akili pia, usinena kwa lugha ukaacha hivyo. Regwana ziga baliaka kento barika bana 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 ba rezwege prekiba lanta zobeliaka kinta bena bana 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 ora baziaga krapinte lepe katana balazuga kuria pregenebe uri bagana ba. Tunashinda, tunashinda. Rebegwaza prakibe le kanta baga bana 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 ba rezwaga prakipe rebazwege krapante elwa pagina bene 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 be lebe ganta prazibe kanta bala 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 ba halwaze grapine kele pelia kaprazibe ele bana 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 ba. Kuna udilisho wa roho ribragena pazwaga kenta baria kane kenebe zegebenia kapazugo bana kila o rabayana prazibelia kantana bana bana ba rebo ziga bariante prazibe nebe nebe. Thank you, Lord. Lazuga balia kabeneka. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, glory to God. Hallelujah. Wow. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Amen. Ametupenda na pendo lake lililokuu namna hii. Wow. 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 So ningeomba pia chukua dakika 2 utamke jambo kwa ajili ya Kazi ya huduma mahali hapa. Tamka, nena kwa lugha, tamka ya kwamba kazi ya huduma haikwami, haitakwama, haitakwama. Tunavuka vizuizi, tunavuka vizuizi, tunavuka vizuizi, tunashinda na mahitaji ya huduma yanafikiwa, mahitaji ya huduma yanafikiwa katika jina la Yesu. Oh, rebrani bana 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 ba rezwaga prakipe luaka palike bene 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 be rabra zige beliaka. Mamlaka mwamini yako katika maneno aribra ne paria katana ba zuge beliaka panoste peliaka kinta bele kana bana bana ba legia praleka balize pele kabana bana bana ba lagibra ke parianto zige beliaka kiza belina prabina rezwe kepelika brane baluze beliaka kenta barakaya kaya lize gebeliano zibra hante pelianta banabo ribra kebalia zebelia kanto beni bana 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 ba lazu gebelia kokori prageba lazu gebelianto. Asante Bwana, maana tutakuona mwaka huu. Asante, asante Bwana, mahitaji ya huduma yanafikiwa. Labora prekebelianta zubra kipe. Asante Bwana, tunapiga hatua, hatua ya mbele, hatua ya mbele. Rebra zibe liakatabenia rebra zige beliaka rebekinta bala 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 ba lezwaga prakibe alibra nepariaka libegene bene bene be. Kuna kuendelea, hakuna kurudi nyuma. Libra zebeliaka kanto bine kebaya lazubra kipelika pantana banaba lezubra bahane kazubelikina alwakata beniga galo bine bene bene be lezugra palika pane bene bene be ho rabra balize beliaka kora bazige belika na banaba. Thank you Lord. Wow. Tunamshukuru Mungu maana tunashinda, sivyo? Yes, tuna nguvu ya Mungu inayotusaidia ya kwamba tunashinda na tunasimama. Haleluya. Wow. So ningeomba chukua kiti chako, keti. Wow. Namshukuru Mungu kwamba tunaenda mbali. Tunaenda mbali na tunasaidiwa na yeye, hatuko peke yetu. Kwamba watakaoinuka kinyume nasi hawafaulu wala hawafanikiwi. Nguvu ya Mungu iko kutulinda sisi. Na kuna madhihirisho ya Roho katika maisha yetu. Sisi ni watofauti. Ni watofauti kabisa. Ni watofauti kabisa. Yaani sisi ni watofauti, maanake tunachukua hatua ya mbele. Tunachukua hatua ya mbele na tunaingia katika utukufu mwingine. Haleluya. Wow. Mungu anatupenda na yuko pamoja nasi. Bila shaka yuko pamoja nasi. Haleluya. Wow. So nichukue fursa hii nimshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na neema yake ambaye amenijalia na kunistahilisha kwa ajili ya kulihudumia kanisa lake.
Shukuru pia kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya nafasi hii, pia kwa ajili ya kulihudumia kanisa la Mungu. So nashukuru sana. Nashukuru na ndugu pia nyinyi mliopo hapa kwa ajili ya utii wenu na kujihudhurisha mapema. Kristo ametubariki sana. So tuingie katika fundisho, tuendelee pale tulipoachia, kwa habari za kiumbe kipya. Na Mungu anatusaidia. Yes. So last time tuliangalia habari za kiumbe kipya. Habari za kiumbe kipya. Wakorintho wa pili 5:17.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Sema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.
Wow. So wakati uliopita tuliangalia tukaona kwamba maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Na tukaona kuwa mtu kuwa kiumbe kipya, yani au mtu anakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Haleluya. Mtu anakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, sio nje ya Kristo. Kwa sababu mtu yuko ndani ya Kristo, ndio maana amekuwa kiumbe kipya. Na tukaona kuwa mtu anakuwaje ndani ya Kristo? Mtu anakuwaje ndani ya Kristo? Ni katika imani, kwa njia ya imani katika kazi yake, au kwa njia ya imani katika Injili. Ndio mtu anakuwa ndani ya Kristo, au ndio unapatikana ndani ya Kristo. Unakuwa ndani ya Kristo kwa njia ya imani katika Injili au kazi yake. Haleluya. Yaani ukiamini, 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 ukiamini katika Injili ya Kristo ndio unaingia au unahesabika kuwa mmoja pamoja na Kristo na kuwa kiumbe kipya. Haleluya. Na kuwa mtu ndani ya Kristo. Na huyo mtu ndiye anaitwa kiumbe kipya. Haleluya. So tukaona kuwa na tuliangalia kwamba kuwa kiumbe kipya, hilo kuwa kiumbe kipya ni au hilo neno kiumbe kipya na maana ya kuwa mtu mpya au uzao mpya. Yeah. Kiumbe kipya maana yake ni uzao mpya. Yeah. Uzao mpya. Uzao mpya, uzao mpya, uzao mpya au mtu mpya pamoja na Kristo. Uzao mpya au mtu mpya pamoja na Kristo. Na upya huu sio kwa habari ya kitu cha zamani au kikuu au kitu kilichofanyiwa marekebisho, hapana. Bali tuliona kwamba ni upya ambao haukuwapo. Yaani upya huu sio kwa habari ya kitu ambacho kimefanyiwa marekebisho. Ni upya wa kitu ambacho hakina historia nyingine au hakikuwahi kuwepo. Ni upya wa kwa namna ya kuwa hakina historia nyingine au hakikuwahi kuwepo. Na hivyo ndivyo mwamini alivyo.
Ya kwamba punde tu alipoamini katika Kristo, akazaliwa na Kristo, akazaliwa kwa kukaliwa na Roho wake. Haleluya. Akazaliwa na kuwa mtu mpya au uzao mpya ndani ya Kristo. Ina maana kwamba mtu anapoamini anazaliwa hivyo, anaanzia historia yake pale. Yani kama vile mtoto mdogo anavyozaliwa, kama vile mtoto mdogo anavyozaliwa. Naona kwamba huyo mtoto ana historia ya nyuma, bali historia yake inaanza pale. Ndivyo na mwamini ndani ya Kristo, ya kwamba akizaliwa anakuwa uzao mpya. Yani ana historia ya nyuma, kwamba yeye ni mtu mpya kabisa kwa habari ya roho, kwa habari ya roho. Ni kwa habari ya roho, sio kimwili. Ni kwa habari ya roho, maana Kristo ametuzaa kwa roho wake. Kwa hiyo ni kwa habari ya roho, ametuzaa kwa habari ya roho. Sije ukasema nimezaliwa na Kristo, wazazi wangu. Wazazi wako ndio walikuzaa kwa mwili. Na hivyo hiyo haibadiliki hivyo, haibadiliki. Ila ukimwamini Kristo anakuzaa, Kristo anakuzaa kwa habari ya roho, katika roho, yani kwa kukaliwa na roho wake ndani yako. Ina maana kwamba Kristo anakuzaa hivyo. So tuliangalia tukaona kwamba so hiyo kuzaliwa, tukaona kwamba baada ya kuamini ndio unazaliwa na Mungu. Yani ina maana kwamba umekaliwa na roho wake. Maana Mungu amekuzaa kwa namna ya roho. So ina maana umekaliwa na roho wake na umekuwa na utambulisho moja na yeye. Umekuwa na utambulisho moja na yeye, manake kwamba una roho wa Mungu ndani yako. Una roho wa Mungu ndani yako. So tunaona kwamba unakuwa na utambulisho mmoja na Mungu kwa sababu una roho wake ndani yako. Haleluya. Yani una share identity moja na Mungu kwa sababu umekaliwa na roho wake ndani yako. Haleluya. Yani unachukua DNA ya Mungu ndani yako. Unachukua DNA ya Mungu ndani yako kwa habari ya roho. Haleluya. Kwa sababu amekuzaa kwa roho, kwa roho wake. Yeah? Kwa roho wake wa milele. Haleluya. So tuliangalia tukaona tumeona kwamba umezaliwa na Mungu kwa roho wake, kwa sababu roho wake anakaa ndani yako. Haleluya. So anasema kwamba ya kale yamepita, tazama. So tuliona kwamba hayo ya kale ni asili ya dhambi. Asili ya dhambi ndio imepita. Asili ya dhambi ndio imepita. Yani kwamba asili ya dhambi hamna tena kumbukumbu ya dhambi juu ya muamini au mtu aliyeamini ndani ya Kristo, ya kwamba kumbukumbu ya kale, yani kumbukumbu ya asili ya dhambi imefutwa au imepita. Haleluya. Kwamba haipo tena. Na ndio maana tumesema kwamba mtu aliyeamini anaanzia historia, yeah? Ana historia ya nyuma, anaanzia historia mpya ndani ya Kristo. Haleluya. Anaanza kujihesabu kuwa yeye ni wa Kristo, yeye ni wa mwingine. Amezaliwa kwingine, ametoka kule alikokuwa, amezaliwa upya ndani ya Kristo, amebeba identity ya Mungu duniani. Haleluya. So tukaona kwamba anasema tazama ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama manake tia focus yako. Weka focus yako. Mwamini anafaa kuweka focus yake katika upya wa maisha ambayo amepokea ndani ya Kristo. Haleluya. Unaambiwa tazama, manake tia focus yako katika upya wa maisha ambayo umepokea ndani ya Kristo. Manake Ile mwamini hafai kujiangalia katika kumbukumbu ya zamani au utu wa zamani, bali anaweka focus yake katika upya wa maisha ambayo amepokea ndani ya Kristo. Haleluya. Maana ya kale yamepita. Yamepita na so unajuaje kwamba ya kale yamepita au kumbukumbu ya dhambi haipo tena au asili ya dhambi iliondoka? Yeah. Unajuaje? Ni kwa kuitazama dhabihu ya Kristo kwamba hiyo ndio iliondoa, hiyo ndio iliondoa na kufuta na kufuta na kufuta kumbukumbu zote au asili, ikabadilisha asili ya zamani. So unajuaje kwamba ilipita? Kwa kuitazama dhabihu ya Kristo au kazi ya Kristo. Hapo ndio unajua na hapo ndio unahakikishwa au unahakikisha kwamba ni hakika kabisa kwamba yalipita. Anasema huko kwa Waebrania kwamba dhabihu yake, kwa hiyo dhabihu yake ya mara moja, dhabihu yake ya mara moja imetukamilisha. Anasema kitu kama hiyo. Sijashika exactly once. Yeah. Yes, kwamba dhabihu yake ya mara moja. Unaweza soma tu ya kutilia mkazo.
Waebrania 10, kuanzia mstari wa 12. Sorry, kuanzia mstari wa 10, Waebrania 10 kuanzia mstari wa 10. Anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Anasema mstari wa 11, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyo alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. 13, tangu hapo akingojea hata adui zake wekwe chini ya miguu yake. 14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Haleluya. Kwa toleo lake la mara moja kwamba ametukamilisha milele. Haleluya. So hiyo ndio inakupa hakikisho, hiyo ndio inampa mwamini uhakikisho au ujasiri na udhabiti wa kusema kwamba ni hakika ya kale yamepita. Kumbukumbu ya dhambi imefutwa ndani yangu au juu yangu. Haleluya. Sio kwa kitu kingine chochote au kwa kufanya kitu kingine chochote, bali unaitazama kazi ya Kristo. Na tuliona kwamba tuliangalia pia tukaona kwamba mwamini kukaliwa na Roho ni kushare identity moja na Mungu. Na huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu tangia mwanzo. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu tangia mwanzo, ya kwamba mwanadamu aitanishwe na yeye, au amilikiwe na Mungu. Haleluya. Huo ndio ulikuwa mpango wake wa toka mwanzo. Yo, tulisoma ile Genesis chapter 1 verse 26. I think tuliandika haita nini tena. Yeah. So na tukaona kwamba mpango huo ulikamilika ndani ya Kristo. Ulikamilika ndani ya Kristo. Kristo aliyekuja kama na kumwakilisha Mungu kikamilifu duniani. So tumechukua sura ya Mungu. Nasi tumechukua sura ya Mungu katika Kristo Yesu. Yeah. Na tumemilikiwa na Mungu kupitia kazi ya Kristo Yesu au kupitia Kristo Yesu. Ndio Mungu ametumiliki, au tumerithi kwake kupitia Kristo Yesu. Na tukaona kwamba huo mpango wake, mpango wa Mungu uliokuwa tangu mwanzo, ya kwamba ulitimilika ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Maana mpango wake ulikuwa kwamba ni Mungu au sisi mwanadamu kuunganika na Mungu. Mwanadamu kuunganika na Mungu. Hilo kusudi la Mungu tangia mwanzo. Na tukaona kwamba hiyo ilikamilika au ilikamilishwa ndani Ndani ya Kristo. Haleluya. Sio mahali pengine popote, ni katika Kristo Yesu na kazi aliyoifanya, kwamba yeye aliyekuja akamwakilisha Mungu duniani kikamilifu, na sisi kwa njia ya imani katika kazi yake, nasi sasa tunaunganika na Mungu, au tumepata yes, sijui niseme ruhusa au tumepata nafasi ya kuunganika na Mungu na kuwa warithi kwa Mungu kwa njia ya Kristo Yesu katika kazi aliyoifanya. Haleluya. So huo ni uhakika ambao mwamini anafaa kuwa nao siku zote. Ya kwamba bila shaka kwamba mimi ni mrithi ndani ya Kristo Yesu. Umerithi, umeunganika na Mungu, yani uko pamoja na Mungu kupitia Kristo Yesu. Haleluya. Na yule ambaye anaweza simama kupinga kwamba we na Mungu hamko pamoja, not unless afute ile kazi Kristo alifanya. Haleluya. Yaani ile kazi Kristo alifanya afute, akifuta basi tutajua.